Karibu sana mwanamichezo, mimi ni Shabani Bushiri na hii ni Hotbiz Media. Niko na KISUGU, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Karibu sana kufuatilia interview yetu nzuri sana. Mzee wangu, karibu sana kwenye Hotbiz Media.
Asante, mambo vipi kaka?
Mambo poa, karibu.
Safi.
Tuzungumze kuhusiana na sajili ya kocha ameshatua na ametua na benchi lake la ufundi. Pengine kutua na benchi la ufundi, pengine Simba Sport Club itakuwa bora zaidi.
Ya, nia ndio hiyo na madhumuni ndio hayo, kuona namna ambavyo mabadiliko tutafanya kwenye technical bench tunakwenda kufikia malengo ya Simba, kwa sababu siku zote Simba inakuwa na malengo yetu kana kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi ya NBC na tunafanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikubwa tunapokwenda kubadilisha kwenye technical bench, tunaamini na kile ambacho nilichokifanya. Kwa hiyo kikubwa ni kusimama kwenye dua na sala kumwombea Steve Barker afanye vizuri ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje, yanakwenda kutimia. Kwa sababu leo tunaamini kila mmoja mwana Simba ana hamu. Takriban miaka 4 kwenye ligi ya NBC hatujafanya vizuri, maana yake hatujapata tournament yote. Kwenye mashindano ya klabu bingwa tunafanya vizuri, lakini mwaka huu tumeanza vibaya, hatuwezi kukata matumaini kwa sababu bado mashindano, nafasi bado ipo endapo tutakafanya vizuri. Kwa hiyo uongozi umekaa, umejaribu kufikiria nini cha kufanya, wao kwa mtazamo wao ambao mimi naunga mkono. Mara ya kwanza wameona sehemu ambapo kwenye kufanya mabadiliko, wamefanya mabadiliko kwenye technical bench. Kwa hiyo kikubwa wana Simba ni kuwaomba tu kuendelea kuwaunga mkono management pamoja na technical bench inshallah mimi naamini kwamba tutafanya vizuri.
KISUGU, watu wengi hawakuamini kama kocha anakuja na benchi la ufundi. Na walivyoona amekuja na benchi la ufundi maneno yamekuwa mengi sana. Pengine baadhi ya wale makocha tukimzungumzia Suleiman Matola, watu wengi wanasema Suleiman Matola angebakia, wengine wanasema aondoke. Wewe una kipi cha kuzungumzia?
Kwanza ni maoni ya kila mwanadamu na huwezi kuzuia maoni ya watu. Na hiki kinachomtokea Suleiman Matola Velon, mimi napenda kumuita sana captain. Na kwa nini napenda kumuita captain? Mmoja katika wachezaji ambao walikuwa weledi wakubwa ni Suleiman Matola pindi endapo alipoanza kuchezea Simba Sports. Mmoja katika makapteni ambao wakati huo wakiwa kama mchezaji anakwenda kuipambania timu na kuweza kupata matokeo, basi lazima mzungumzie Suleiman Matola. Lakini nikwambie kitu kimoja mwandishi, ili mwanadamu ukamilike lazima usemwe na watu. Ukiona wewe usemwe na watu, kila mmoja anayekupenda, hujakamilika kuwa mwanadamu. Na hii nasema na maana na ushahidi. Sisi japokuwa tunaongea katika vyombo vya habari tunatembea, lakini tuliwaletewa viongozi wa kutuongoza katika imani. Wako wanaamini kwenye dini ya Kikristo na wako ambao wanaamini kwenye dini ya Kiislamu. Lakini katika hizi dini baada ya Mungu kuzileta, aliwaleta viongozi ambaye ni mitume. Mitume ilisemwa, Muhammad alisemwa na watu. Mungu akateremsha aya tabati yadan, anamlaani Mwenyezi Mungu Abrahamu mjomba wa mtume. Kwa sababu gani? Alikuwa anamsema Yesu. Isa ibn Maryam, Yesu alisemwa, alitungikwa msalabani. Alisema Eloi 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 maktaba maktaba, Mungu wangu mbona unaniacha, kwa maneno ya watu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, nenda akasome kisa chake alivyokuwa anaishi na Firauni. Alikuwa anasemwa. Nabii Nuhu alisemwa. Mungu akaamua, mimi nataka kugharikisha kwa maneno yamekuwa mengi, natengeneza safina, Nuhu ondoka. Leo wai Matola kwa nini asemwe? Kwa nini KISUGU asemwe? Maneno yapo. Na ukiona mtu unasemwa na watu basi jua umekamilika. Lakini niwaibie siri.
Ndio.
Mwalimu wakati anakuja, anaingia contract, alipewa option kwamba kwenye technical bench tuna hawa, maoni yako ni nini? Mwalimu akatoa maoni yake. Mmoja akasema nitakuja na watu wangu, lakini kuna baadhi kwenye technical bench pia nahitaji wafanyeje? Wabaki.
Matola yupo?
Iko sifa moja niseme.
Ndio.
Ili mgeni apatikane, mwenyeji lazima apatikane.
Aswa.
Binafsi namwappreciate sana Suleiman Matola Velon.
Kwa hata kama
Lakini Matola alikuwa Simba. Matola akaja akaondoka. Wakati anarudi Simba tulisemaje? Kimsingi wana Simba ni kuungana na kusema lugha moja ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanikiwa. Simba ni taasisi, Simba sio mtu.
Ndio.
Leo ukiamini wewe unasema maneno, unazungumza maneno, unafanya vitu vya ajabu ili Simba ipoteze, apotezi mtu. Taasisi ya Simba Sports. Na Simba ikienda kufanikiwa, maana yake hajafanikiwa mtu, taasisi imekwenda kufanyaje? Imekwenda kufanikiwa. Yako maneno mengi tutazungumza wana Simba, lakini kila mwana Simba anatamani kuiona Simba inafanya vizuri. Moja Ya silaha Simba kufanya vizuri ni kurudi kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Inshallah 2026 tunakwenda kufanya vizuri.
Kwa klabu bingwa pia tutegemee mapinduzi makubwa yanafanyika kwa kocha.
Yes, yes, this is football. Mpira. Kama utaamua kuchukua karatasi yako ukapiga mahesabu, huwezi ukamwona Simba klabu bingwa barani Afrika robo finali. Huwezi. Lakini pichi inakwenda kuamua dakika 90. Miaka miwili iliyopita Simba alipoteza matumaini ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Nakumbuka tulikwenda nje, sijui tulifungwa goli moja, tukaja tukapigwa tatu katika uwanja Benjamin William Mkapa. Raja. Lakini hatutaki kuishi kwa historia. Tunahitaji kuishi kwa nini? Kwa uhalisia. Tushikamane wana Simba ili Simba iende robo finali ya klabu bingwa barani. Inawezekana brother.
Inawezekana.
Yes.
Lakini kuna watu washakata tamaa tayari. Pengine waaminishe Kisugu kwamba ujio wa kocha huyu Simba itafika sehemu kubwa zaidi inafanya mapinduzi makubwa.
Ndio sifa ya mwanadamu. Wako wanadamu kwenye sifa wanakata tamaa na wako wanadamu kwenye sifa hawezi kukata tamaa. Ni waombe wale ambao waliokata tamaa wasikate tamaa. Sifa ya mwanadamu mwenye kujiamini ni yule ambaye kuishi kwa imani. Na ndio maana sisi kwenye imani ya Kiislamu inatuambia kwenye nguzo tano za Kiislamu, ya kwanza ni kushahadia. Maana kushahadia ndani yake unatengeneza imani katika kile kitu ambacho unachokwenda kukifanya mbele yako.
Kumbe dini ipo mzee.
Mimi sio msomaji bali msikilizaji. Kwa hiyo ninachosema, wana Simba, tukiweka imani, tukiamini, tukishikamana, tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na niseme, dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama.
Kwa nini uzungumzie Zambia ya ubaguzi? Kuna ubaguzi gani?
Mkiamua kushikamana mnakwenda mnafaulu. Kama mkushikamana mkijitenga, maana yake mkileta ubaguzi hamwende kufanyaje? Wana Simba weke silaha chini, twende tukaipambanie taasisi ya Simba.
Simba nguvu moja.
Yes.
Tuzungumze kwa mapinduzi ambayo anaenda kuanza Mapinduzi Cup. Watu wengi Simba hawaipi kipaumbele sana kutokana na performance walioonyesha klabu bingwa. Pengine una kipi cha kuzungumzia Mapinduzi atakuwa na ushindani kiasi gani?
Ya kwanza ni kuwapongeza waandaaji haya mashindano. Lakini pili niwapongeze wadhamini wote waliojitokeza kwenda kudhamini haya ya mashindano. Mimi naamini kwamba Mapinduzi yatakuwa bora sana. Moja, kuna vilabu ambavyo vimetoka bara vina ushindani mkubwa, lakini pia kuna vilabu ambavyo viko Zanzibar mimi navijua vina ushindani mkubwa. Yako watu ambao wamezungumza kama ulivyosema mwandishi. Simba ili kuitaka kujua ubora lazima kuna watu watuseme vibaya. Club kupitia management, mimi naamini inakwenda kushiriki kwenye mashindano ya Mapinduzi. Binafsi na imani na timu yangu, na imani na kikosi, najua tunakwenda kwenye ushindani mkubwa na naamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Kwa nini nasema tunakwenda kufanya vizuri? Moja katika imani yangu inanipa mwisho wa mwaka huu Simba tunakwenda kumaliza vizuri. Na kwa nini tunaumaliza vizuri? Simba na Yanga, mashabiki Yanga wamekufa.
Ligi ya wanawake
Ligi ya wanawake Yanga kafa. Safari njema sio njema?
njema.
Tunakwenda kuchukua Mapinduzi Zanzibar.
Mnaenda kuchukua?
Mapinduzi Zanzibar.
Na watani wanasema wanaenda kuchukua Mapinduzi Zanzibar.
Wache waseme. Kila mmoja aseme kwenye upande wake, lakini pichi itakwenda kufanyaje?
Toa majibu. Steve Barker ndo anaenda kuanza kazi yake kama sikosei huko Zanzibar. Na watu wengi wanatamani sana kuliona pila la South Africa. Pengine watu ambao washapoteza imani na Steve Barker kwa sababu ya takwimu, wakiziangalia takwimu za kule South Africa, unawaambia nini Kisugu?
Nitafutie mwanadamu yoyote ambaye anajua mpira aje na takwimu South Africa kwamba hajafanya vizuri Steve Barker. Leo Steve Barker ndio amekwenda kuimarisha ligi ya South Africa. Huwezi ukaenda kuzungumzia ubora wa Mamelodi, huwezi kuwazungumzia quality players wa Mamelodi bila kutaja wachezaji kutoka Stellenbosch. Huwezi kuizungumzia ubora wa Kaizer Chiefs. Huwezi ukaangalia wachezaji quality wa Kaizer Chiefs bila ya kuitaja Stellenbosch. Kwa Kwa hiyo timu zote za Afrika Kusini ndani ya miaka mitatu zimesajili wachezaji 11 kutoka Stellenbosch na wote mastaa. Leo hii Stellenbosch wanashiriki shirikisho barani Afrika. Mwaka jana Stellenbosch wameshiriki, wamefika nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Si vimbovu?
Nzuri sana. Huyo ni Steve Barker.
Aliyelala usimwamshe.
Utalala wewe.
Ukimwamsha utalala wewe.
Tumalize kwenye swala la goalkeeping ambayo Simba Sport Club sasa hivi wamekuwa na kutafuta magolikipa. Una kipi cha kuzungumzia kwenye swala la goalkeeping, Kisugu?
Kwanza mimi na imani na management ya Simba na imani ya technical bench la Simba. Hili jambo wameshaliona kwamba tunahitaji kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha kwamba hili eneo tunakwenda kufanya registration. Mimi naamini kwamba tuna watu makini na wanaojua umuhimu wa goalkeeping na kipindi hiki ambacho kimekuja kizuri, kwa maana kwamba kipindi cha usajili. Mashabiki wa Simba tukiendelea kuombea dua wachezaji wetu Yakubu Suleiman, tukiombea dua wachezaji wetu Kamara, tukiombea wachezaji wetu Hamza ili waweze kurejea kuipambania timu. Na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu mimi na imani kwamba dua zetu atazikubali. Lakini huku management ya Simba muda utaongea.
Kwenye management ya Simba hapo umekwama kidogo.
Muda utaongea. Kinachokuja kutokea, goalkeeping anayekuja Simba, kuna goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Mikono Mia, unamjua?
Mikono Mia.
Oliver Kahn.
Namjua, ndio Oliver Kahn.
Basi huyo mwamba kama mikono mia, mwamba anakuja ongeza mikono 20.
Kwa 120. Kwa ndio kwanza kwenye swala la goalkeeping kutakuwa na bato kubwa sana hapa kwenye ligi ya NBC.
Na nani?
Na Diarra ambaye ametajwa kuwa ni
Huwezi kwa bato. Diarra ligi ya NBC mwaka jana imekwisha. Chagua goalkeeping bora. Diarra, Pimpin Kamara. Chagua.
Kamara.
Clean sheet nyingi. Sio mimi takwimu. Wale waumini wa takwimu kama mimi wanaweza kunielewa nini nazungumza. Na sisi hatuleti mchezaji kwa ajili ya kufanya bato na mchezaji wa mwingine. Sisi tunaleta mchezaji kwa ajili ya kuleta manufaa ndani ya Simba. Hatusajili mchezaji kuja kushindana na watu wengine. Wako watu wanakwenda kuwabadilisha wachezaji uraia, wanawapa uraia siku nyingi ili mradi wapambane wao. Sisi hatuko huko.
Uraia?
Yes.
Kuna wachezaji
Niwashukuru sana waandishi wa habari.